Hii mpango yetu ya housing ambayo watu wengine bado wanapigia makelele is supposed to solve one thing, the problem of unemployment. Nikiongea na nyinyi saa hizi, hiyo program ya housing tunaajiri vijana 140,000 as I talk to you, na tumeanzisha tu. Tukiendelea by next year, God willing, tunataka tuwe tunaajiri vijana nusu milioni wa Kenya. Tuko na mpango ingine ya digital jobs. Tumebadilisha sheria, hawa Kimani Ichung'wah na wabunge walitusaidia. Sasa ile CDF, we have a new law itatusaidia to put a better footprint of a digital superhighway with ICT hubs, with internet connections.